Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika juma la wiki ambayo kwamba ya kurubia siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lao si kwa mazazi ya kuzaliwa huyu tungekuwa hatujui Ijumaa. Lao si mazazi ya kuzaliwa huyu tungekuwa hatujui kuswali. Lao ingekuwa si mazazi ya huyu tungekuwa hatumjui Mungu, hatungemjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo aliotujulisha kwamba kuna Ijumaa, yeye ndo aliotujulisha kuna swala, yeye ndo aliotujulisha kuna zaka, yeye aliotujulisha kuna umuhimu wa wazazi, kuna umuhimu wa undugu, kuna umuhimu wa ubinadamu, kuna umuhimu wa ihsan, kuna umuhimu wa kumkirimu jirani, kuna umuhimu wa kuabudu. Lau si kuzaliwa huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku na sisi mazazi mapya katika nyoyo zetu, kuzaliwe kumpenda zaidi, kuzaliwe kumtangaza zaidi, kuzaliwe kumsambaza zaidi, kuzaliwe kumsoma zaidi, kuzaliwe kumfuata zaidi, kuzaliwe kumnusuru zaidi. Tumfuate kwa maneno yetu, tumfuate kwa vitendo vyetu, tumfuate kwa fikra zetu, tumfuate kwa hali zetu zote, ziwe ni tabaan lima jaa bihi. Kila kitu chetu cha mfuata yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atufungamanishe na yeye fungamano lisokuwa na kukatika. Mwenyezi Mungu atuhuishe katika mahaba yake, na atufishe katika mahaba yake, na atufufue chini ya bendera ya wenye kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika tumuombe Mwenyezi Mungu kwa mahaba yake juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amtatulie dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana na kuteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati yetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yetu ni kuzungumzia mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama kuna mada yoyote muhimu, haitokuwa Na umuhimu mbele ya kuwa kuna umuhimu wa kumzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haswa kwa kuwa masiku yamekurubia ya kuzaliwa Bwana alokuja, ikawa hana hamu ile yangu mimi na wewe, ikawa hatamani ila kunitamania mimi na wewe. Hakumpigania mtoto wake Fatima wala Zainab wala Ruqayya wala Umm Kulthum wala Abdullah wala Ibrahim wala Qasim. Alikuwa na haki awe hamu yake ni watoto wake, lakini alikuwa hamu yake ummati ummati, hamu yake ni ummati wangu ummati wangu, na mimi na wewe ni katika ummati wake. Je, hatustahiki na mimi na wewe kuzungumzia habari yake? Hatustahiki mimi na wewe kufurahia kuzitaja sera zake, kutaja sifa zake, kutaja maelezo yake? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia wadhakirhum bi ayyamillah. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleze kwamba wadhakirhum bi ayyamillah, wakumbushe hizo ayyamillah. Na ayyam, siku huwa ni siku kwa yale mambo yaliyoko ndani ya siku. Siku ya Ijumaa imetukuka kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Kwa hiyo siku yoyote ambayo kwamba ndani yake imebeba tukio ambalo kwamba tukio lile kwa Mwenyezi Mungu lina utukufu, lina umuhimu, lina sharaf, lina karama, lina fadhila, hizo ndo ayyamillah. Leo ikiwa binadamu apenda akumbuke zile siku ambazo kwamba, au akumbushwe zile siku ambazo kwamba alikuwa na injazat, matendo ambayo kwamba ameyafanya si ya kawaida. Kweli kuna siku itatokea ulimwenguni kulipatikana kitu ambacho kwamba ni muhimu kwa ulimwengu na walimwengu kama siku aliozaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unapozungumzia kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asili yake alizaliwa. Unapozungumzia kwenda Taif, asili yake alizaliwa. Unapozungumzia kuoa kwa Sayyidatina Khadija, asili yake alizaliwa. Unapozungumzia hijra, asili yake alizaliwa. Matukio yote njoo wewe, Ghazwat Badr, Ghazwat Uhud, Ghazwat Khandaq, Ghazwat Hunain, njoo vita vyote, matukio yote yaliyopatikana, Fathi Makka, asli yake yalianza kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Mwenyezi Mungu akamuelezea katika Qur'ani, alam yajidka yatiman faawa, sisi hatukukuta wewe umezaliwa hali kuwa ni yatima, wewe atakayeelezwe mazazi yake vipi? Na ikiwa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameweza kueleza mitume mazazi ya Nabii Allahi Musa, mazazi ya Nabii Allahi Isa, hivi kutoelezwa mazazi ya Mtume Muhammad ndio itakuwa haifai kuelezwa mazazi kama haya? Na ikiwa mazazi ya mitume waliotangulia walisema wassalamu alayya yauma wulidtu, amani inishukie mimi siku nilozaliwa, aikumbuka mwenyewe siku alozaliwa. Je, siku alozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haistahiki ielezwe? Haistahiki ishereheshwe? Haistahiki ifurahikiwe? Tutofautiane katika tafasili, namna gani tusherekee, namna gani tuielezee, namna gani tuizungumzie, lakini tukubaliane katika tunayemzungumzia. Hakuna lengo wallah ila namna gani tutamtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila namna gani tutamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni namna gani tutamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani tutampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chagua wewe njia utakao kuiona kwako ni bora. Lengo na madhumuni ni tumsome, Lengo na madhumuni tumjue, lengo na madhumuni tumtambue, lengo na madhumuni tumtangaze. Njia chukua wewe ile uionao kwako wewe iko sawa. Usikubali kulazimishwa katika njia ambayo kwamba wewe huitaki. Usikubali kulazimishwa kwa njia wewe usioipenda, lakini usikubali na wewe kuwekwa kando, kutengwa na nafasi kama hii ya kumtangaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumueleza na kumuadhimisha na kumtangaza na kumpenda na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kuwa ni kiumbe alochaguliwa na Mwenyezi Mungu, atafautiane katika ubora, atafautiane katika ubora na viumbe wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka aje kama anavyokuja mtu mwingine yoyote. Ikiwa Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wasalam, Mwenyezi Mungu hakutaka azaliwe tu basi, amezaliwa kama mitume wengine tu, papo amezaliwa basi. Hata Firauni aote, kuna kijana atazaliwa atakuya kunitinda. Watu wazungumzie vijana. Kwa nini atake kukuua huyu kijana? Kwa nini atake kukupokonya ufalume huyu kijana? Story sasa, mji mzima habari, kuna kijana, kuna kijana, kuna kijana, kuna kijana. Na hapa watu wa falsafa wametukua nafasi kubwa, wakaitia kwa wanasiasa wabovu. Mwanasiasa akitaka ainuke, huja akatupa janga kwenu nyinyi. Bwa, mwajua nyinyi hamna maji, mwajua nyinyi hamna taa, mwajua nyinyi hamna matibabu, mwajua ni mpaka mkaona kweli hatuna, na mkaona kwamba hakuna wezao kututetea ila ni nani? Yeye. Tukamwambia basi tutetee, kumbe yeye ndo atakwenda kuwaingiza kwenye shimo tele. Wawache watu wazungumzie lile jambo, walizungumzie mpaka one kweli sasa hili lizungumziwalo liko, kila mmoja ni story imekuwa, kila mmoja kadhaa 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 kadhaa. Pap, mimi basi nitakao kuweza kuwasaidia katika matatizo mlionayo. Kishtuka yeye ndo mimi nitawaongeza na hayo mlionayo. Mpaka leo ajitokeze kiongozi aseme mimi nimepunguza matatizo 50%, hatumwambii 100, 50. Challenge hiyo. Kama kuna kiongozi kweli ajitokeze, tutamwambia kula hili but matatizo madogo tu, maji. Tunataka tu tupate county hasa huku kwetu pwani haina matatizo ya maji, basi hilo tu. Akijitokeza huyo shujaa basi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumuleta Nabii Allah Musa, aacha Banu Israila, Makibti wote wazungumzia vijana, kuna kijana, kuna kijana, kijana gani hajulikani. Sasa kwataka kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wazungu wakaenda kaigiza, kukiwa na tukio lolote kuna kitu wanakiita opening ceremony. Yote ile ni kwamba ile si lengo zile opening ceremony, wakaja hawa wapumbavu wao wakafanya ushenzi wao, wakaja watu watakuteza mpira, si muate tu ama tu mwanzo waje nyimbo, hawa watezaji mipira na nyimbo vapino wapi, lakini ni kuwapa watu attention. Leo mechi ya kuvunja na shoka, angalia kumeletwa mwimbaji huyu, wale tu wengine viwete, wale tu watu wazima sijui waseme maneno haya na haya. Haya yote sio malengo. Lengo ni tu kuna fulani na fulani watacheza finali. Gharama hizo za nini? Tuwawapa attention kabla lile tukio halijaja. Wameitoa wapi? Kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si tuketi tu Waislamu, haifai, hii haifai, tushindane haifai. Wenzetu wasoma wakapatana na tija ndani yake. Wakatumilia na sisi na wakamsikia mtu, bwana nitakuja mapema leo manake kuna na opening ceremony. Kwani wewe utakuangalia mechi, utakuangalia opening ceremony? Lau baada ya ile opening ceremony taa zikizima hata wala ni power light. Shenzi tuzimia hata. Si umeangalia wewe hiyo? Kilitajiwacho bado. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Atakakuja basi kuje tu Abdullah amuoe Amina. La, ngoja tuandae ulimwengu ukupokee. Mimi na wewe mpaka sasa hatujaandaa kumpokea. Mwenyezi Mungu aliandaa ulimwengu umpokee. Kivipi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizaliwa Maka. Maka ilikuwa yajulikana kuna Alkaaba tu, basi kuna Alkaaba. Lakini hawa watu wa Maka wakiheshimiwa kwa ajili ya ile Alkaaba, lakini si mahodari kama alivyosema Mtume, nahnu ummatun ummiya, si watu educated, hawakusoma, kazi yao kwenda kununua biashara, wakaja wakauza, basi wao wenyewe hana chochote cha kutoa pale, hawa export, wao wana import tu. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambiaje kuhusu Maka? Yujuba ilaiha thamaratu kulli shay, hupelekwa tu matunda yote hupelekwa Maka. Maka utoa nini? Majabali. Lakini wewe nenda mpaka makoma yako, tena koma uzanywa riali 20, riali 20 karibia 2000 na koma lile. We hapa mwatia yonda kalila. Watu Maka huyanunua tena makoma makavu, sijaliwa kuona makoma makavu huku kwetu, makoma ukaushwa. Ni tu Mungu atakuhakikishia kwamba neno lake ni lazima litimie. Yujuba ilaiha thamaratu kulli, kila ambalo ni tunda litakuwa na natija, Maka utalipata. Ama mambo ya kina peketo, makurukwata, ziwewa, zitakwe, zile zitu za kutia mitoki, za kutia madendre, za kutia mishipa kule usipati. Mvipi Maka itazungumzwa? Mvipi Maka watu watataka kujua kuna nini Maka? Leo angalia, kuna nchi zilikuwa hazijulikani, pap zimezuka kwa jambo tu, imekuwa ulimwengu mzima ni ndo story kila mmoja. Kama juzi tu Kenya, Gen Z wameitangaza Kenya, tutake tusitake. Hakuna kipindi Kenya ilitangaa kama kipindi cha Gen Z. Vijana wa Kenya, vijana wa Kenya, vijana wa Kenya. Kila mtu ataka kujua Kenya, Kenya kuna vijana baba hao hatari. Kenya kuna vijana. Ya reto angekuwa ashabul kahfi. Wakawa innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Sasa Mwenyezi Mungu akitaka mahala au akitaka jambo hujalia lisan, huzijalia ndimi zikazungumza ile sehemu au kumzungumzia mtu. Kila mtu akamzungumzia ba. Sasa kuna wazungumziao mara pa akaanguka hakuna lolote, hakuna juli, hakuna chochote. Sikia fulani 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 fulani, mara pa kazima kama kuzima taa. Lakini kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye wamezungumzwa, wamefungamanishwa na yeye. Sikiliza kaida, ukifungamana na alobakia utabakia, na ukifungamana na kinachokwisha na wewe. Hii ni kaida. Angalia wewe utafungamana, fungamano lako pamoja na nani? Kila alofungamana na mtume mpaka leo yatajwa. Wewe nikuulize, wakati Imam Shafi mwenda mbio nani alikuweko? Mle mbio, muogeleaji bora, mtezaji bora, jambazi bora, jizi bora. Ukaulizwa tu mfalme wakati wa Imam Shafi humuyui, lakini Imam Shafi huisi chochote, waliwa hilo ina tu Imam Shafi. Mtu akuuliza wamjua Imam Shafi? Imamu mkubwa, babake humwisi kamwe, lakini Imam Shafi amjua mfalme wake. Imam Abu Hanifa amjua mfalme wake. Imam Malik namjua, kwa sababu hawa walifungamana na albaqi. Man ta'allaqa bilbaqi baqi wa man ta'allaqa bilfani fani. Tajiri wakati Imam Shafi nani? Humjui. Tajiri wakati Imam Ahmad bin Hanbal nani? Humjui. Tajiri wakati Imam Nawawi nani? Hajulikani. Kwani alikuwa hakuna? Lakini hawa walifungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kila ukisoma tarehe ya Mtume utawapata na wao wameshiriki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuchagua yeye utajwe yeye kwa ajili yake yeye, basi wewe utajo wako haumaliziki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza alijalia kulikuwa kuna sehemu kuna Iwanu Kisra irtajat, kuna nguzo zilikuwa 12 ziko sehemu za Faris zikaanguka, hazijawahi kuanguka, hazijawahi kabisa vile vilivyojengwa tangu kuzaliwa. Sasa je, kuna nini jamani? Kuna mabadiliko gani? Wajua sisi huku kwetu, kwa wale ambao hawakufungamana na Mwenyezi Mungu hutukulia mambo kwambia kuna climate changing. Hakuna climate changing hivi hivi tu, yaani tu hali ya weather ni hali ya weather imebadilika. Yaani hizi zitu jamani, ni sisi ni Waislamu, sisi tuna Mungu. Twatakiwa tukiona mabadiliko yote tuangalie kuna kipi kimebadilika. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma, chochote kidogo kwa watu hakibadiliki, hata yughayyiru. Tukibadilika wazuri, weather itakuwa nzuri. Tukibadilika wabaya, weather itakuwa mbaya. Imekuwa mpaka mvua inyeshe ndo waitafutie jina. Sitaenda majina ya kike, sijui mara Alia, mara Zakia, mara sijui Safia, na Hidaya. Hidaya kuongoza, hidaya kuangamiza, wasipokuwa na akili. Na sisi tulikuwa upepo wa hidaya ono, kimbunga cha hidaya. Hela hidaya, hidaya kimbunga, hidaya ni uongozi. Na wewe Muislamu umo tu nyuma yao, wao waliitalo na wewe warahum. Ya akhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia la takun immaa, usiwe kidila. In ahsana an-nasu ahsanta, watu wakiwa wazuri na wewe mzuri. Wa inasau asata, watu wakiwa, yani usifuate upepo. Sisi kule kwetu neno usiwe tanga, tanga ufuata pepo. Sasa hakuna mabadiliko tu hivi hivi. Jamaa wakataka kujua kitu gani kimetokea. Hizi nguzo siku zote hapa zimesimama sawa sawa, mbona ghafula zivundike? Hakuna kimbunga, hakuna mtetemeko wa ardhi. Hai. Kuna moto na umewashwa miaka 1000 haujawahi kuzima. Pap, umezima. Miaka 1000. Miaka 1000 moto haujawahi. Mvua moto huwaka, jua moto huwaka, upepo moto huwaka. Lakini pap, kuna nini? Liko nini? Kuna bwawa hilo halijawahi kuzama. Utajua bawa? Lake. Ndio inaitwa lake. Ziwa, sisi huita ziwa. Kuna ziwa hilo la mai halijawahi kuzama, halijawahi kukauka. Pap, limekauka. Yaani kama wewe vile leo usikie Victoria imekauka, kwenye fikira yako kuna nini? Lazima uangalie kuna nini. Ni weather climate, sijui climate change. Lazima something happen. Kuna kitu kimetokea au kuna kitu chaendelea. Sasa huku kila mmoja azungumza kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Sasa kitakachokuwapeleka kuna nini ni hichi. Huku kulikuwa kuna utawala wa powerful wa Habasha. Unajua Habasha, Ethiopia. Ethiopia imetawala mpaka nchi za Kiarabu ziko chini ya Ethiopia. Sasa kuna mfalme mmoja alikiitwa Abraha. Huyu yuko Yemen, lakini yuko chini ya mfalume wa Habasha ambaye akiitwa Najashi. Sio yule Najashi wa Mtume. Wajua kila anayetawala Habasha alikiitwa Najashi. Kama kila alikuwa akitawala Masri akiitwa nani? Firaun. Sasa tu Wamebadilisha maina, huita maina yao, lakini ufirauni bado wingi wanao. Na cha ajabu kwamba kuna wengine hata si wa Masri watawala, lakini bado mafirauni na wao. Si angalau wangewatia wenyewe wa Masri wenyewe, wao si wa Masri lakini watawala mafirauni wako tele, tunaja kuwataja. Sasa huyu Abraha kwa kuwa ataka kujipendekeza zaidi, Abraha alikuwa akitawala Yemen, lakini yuko chini ya ufalme wa wapi? Wa Najashi. Najashi ni mfalme wa wapi? Habasha. Najashi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiitwa Ashama, Ashama Najashi. Ama huyo ye hakumjua Mtume wala hakujulikana na wamjua Mtume. Nakumbuka siku moja nimekwenda Masri, jamaa kana mimi twenzetu tukamtembelee Firauni, nikamwambia Firauni tatembelewa na wendani wake. Mimi twende kanipeleke kwa Imam Shafi, kwa Imam Nawawi, unipeleke kwa Firauni, kwani mimi Firauni atakwenda kutembelewa na wenzake? Kama hii ni kaida, kila kullu hizbin bima ladayhim. Kuna watu wakija hapa wataka kwenda fuo za bichi, kuna na watu wakija hapa wataka kujua kuna madarasa ngapi, kuna madarasa mangapi, kuna zuo gani za dini, kuna sehemu gani za mayatima, na kuna wengine atataka kwenda kuangalia taka kwenda Letter House, maana gani kuna disco. Kila mmoja kad alima kullu unasin masharaba. Mungu amesema kila mmoja anajua kipi yeye anachopenda kunwa. Huyu Abraha anao habari ya Maka kwamba watu henda Maka, kuna Alkaba, wakaenda wakaitukuza wakatufu. Akasema ngoja tuipige tatu bila hii Alkaba, mimi nitajenga Alkaba hapa Sanaa. Kweli kajenga kanisa moja, bonge la kanisa, kisha akajenga Alkaba, akalitia na madhahabu, akalipamba kweli kweli, lengo watu wasende tena Maka, waende wapi? Sanaa, Yemen. Waarabu wakasikia wakutoka Maka hawakufanya, wakaenda wakalikojolea, wakalipaka na choo haja kubwa, wakalipakaza pakaza pakaza pakaza. Ule bwana asubuhi alipopata habari, ikafanywa investigation, ikajulikana hawa ni waliofanya kiswa hichi ni watu asili yao kutoka sehemu za wapi? Maka. Hai. Kasema mimi situmi mtu kwenda kupakaza Alkaba mavi, mimi naenda kuivunja haswa. Si wewe umekuja kuitia choo hii Alkaba yangu, mimi ndio kuivunda, kutakuwa tena na Alkaba? Basi katoka bwana, kaandaa jeshi la kisawa sawa. Anayeongoza hilo jeshi ni ndovu. Unasikia mtu, yani wewe ndovu wakati ule ni kama sasa utukue kuna ndege nyingine zimetoka hata ukazilepua hazilepuki. Le bomu ikifika uteleza. Sasa ni kama kuwa na ndege. Wakatoka wakafika Taif. Sema tutie kambi hapa. Au hutuma watu wakichukua mali ya watu Maka wakirudi. Katika mali waliotukuliwa ni mali ya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ni nani? Babu yake nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na ngamia wake miskini 200, jamaa akawatukua. Na Abdul Muttalib Mungu alimjalia alikuwa kwa na mwili, yani akikusimamia mbele yako lazima ubabaike, kitu cha kisawa sawa yani. Yani kuna watu mtu ukimwangalia, ingawa pengine ushujaa si mwili, unaweza kumuona mtu lina mwili lakini ukimtia dimu kwambia bahati yako tuko mbele za watu. Kumbe khawafi namba 1 ni yeye. Lakini Abdul Muttalib alikijulikana na akiheshimiwa. Abdul Muttalib akafunga safari kumwendea huyo Abraha, akamwambia bwana, mimi nimekuja, mimi naitwa Abdul Muttalib. Akamwambia nayo habari yako. Alisikia kwamba ni mtu ana hikma, ni mtu ana busara. Akamwambia mimi nilonileta bwana, na ngamia wangu 200 umewatukua, nataka uniregeshe. Akamwambia mimi nimeona, mmeambiwa wewe ni mtu una busara, umekuja kuutetea msikiti, umekuja kuitetea Alkaba yenu, kumbe wataka mali yako. Akamwambia la, mimi wangu ngamia, Alkaba na mwenyewe utapambana naye, mimi nitatetea changu, Alkaba Mwatia mwenyewe. Yeye akaona ule Abraha akaona ana rabbul ibil walilbaiti rabbun yahmiha, mimi ni mwenye ngamia na Alkaba ina mwenyewe ataigombania. Akaona kuna mwenyewe mwingine atakuja mwenye Alkaba, kumbe hajui. Abraha akakaa sasa asubiri, akasema haya jamanini, twendeni tukavunje Alkaba si tu na walioko tuwateke. Nyuma taka kuteka kizazi, ndani yake kutazaliwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakatoka. Walipotoka, walipofika katika uwanja fulani wameuelekea Maka, ndovu akazunguka. Ndovu kila akielekezwa Maka ni huku, upiga magoti. Wakimgeuza ndovu hinuka akenda. Mbona ndovu hana adabu? Sitaka uende huku, huku henda, huku henda, huku henda, huku tu hata. Wakaanza kumchoma sasa na moto. Choma choma na moto ndovu huku aekelee, sitaki. Huku twende, huku twende, huku twende, ila huku kwa kwendeke. Hawajui wao kwamba huyu hawezi kwenda ila kwa amri ya nani? Ndovu aliwashinda akili wao wakakosa. Lakini ndio Mungu akikuandikia kuangamia, huna budi utaangamia tu, utaangamia tu. Firauni alipoona watu ingia kwenye bahari, alimwanzo alipiga breki akanena, mimi sijaliwa kuona bahari kupasuka. Haya mambo yo. Hapa kuna kibilmathali hapa, hapa kuna kisirimato hapa. Hapa. Lakini Mwenyezi Mungu akamteremsha Jibrili na ngamia na farasi akiitwa Haizum. Farasi huyo kama mwanamke, na Firauni upende farasi dume. Tena mwanamke huyu farasi huyu akawa ameandawa anukia kupawa. Sijui jua maana kupawa? Yaani kuolewa, tayari kuolewa. Jua hawa wanyama kama kina punda, kina farasi, kuna siku hakubali kama punda, farasi hawaingia kwenye hedhi, mbwa huingia kwenye hedhi. Sasa mwanzo hunuka ile harufu, umwambia huyu uko kwenye hedhi au hako. Huyu sasa yao bibi harusi. Sasa ule farasi wa Firauni kimnuka ule farasi wa Jibrili, tena bibi harusi atoka kutia atoka saluni huyu. Meviva huyu, bado kufanya nini? Kuliwa tu. Farasi wa Jibrili akatangulia. Hazuiliki sasa, dume la mtaka ule ikabidi aingie. Subhanallah. Kuingia Jibrili huyo na farasi wake wakapaa, Firauni kapambana na mai. Kwa hiyo Mungu akikutakia shari, wenyewe wakwambia idha nazala alqadaru amiyal basar. Siku ya yonda miti yote hufanya nini? Huteleza. Ile ile miti alikiteza teza kila kiupanda. Hiyo siku yake ya kushikwa. Sasa na mwanadamu ikifika siku yake khalas, mato hayaoni tena. Uona haina neno, twende tu. Kumbe ndo endao kwenye kujimaliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalizungumzia ile tukio. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alam tara kaifa fa'ala rabbuka. Angalia, hakusema bi ashabi Abraha, kwa sababu hata huyu Abraha alikuwa akiongozwa na huyu ndovu. Huyu Abraha alikiongozwa na huyu ndovu. Huyu ndovu alikuwa ni hodari sana katika masala ya vita. Mwenyezi Mungu akalitaja ile tukio. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Tena hapa ni watarabaishe. Kuna watu wakisoma hii sura alam tara kaifa fa'ala, sio fa'ala, fa'ala. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka, ni fataha sio sakna. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka, kama faja'alahum, faja'alahum ka'asfin, sio faja'alahum ka faja'alahum, umeitia sakna, umeitoa wapi wewe? Tapambana na taira na babil. Mwenyezi Mungu akatuambia, ya Muhammad, si unayo habari wewe namna gani Mwenyezi Mungu aliwafanya hao ashabul fil? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hawatukuja kuwajalia kwamba vile vitimbi vao vilikuwa katika tadlil, upotevu, hawakufikia. Kwa nini wasifikie? Kwa sababu sisi tunataka wewe uzaliwe. Tusalie Mtume. Wa arsala alaihim tayran ababil, tukawatumilizia hao tayran ababil, wanafuatana Huyu akifanya kazi, yani kama zile rasasi, kuna rasasi ikipita hii nyingine iko nyuma, yani jeti zifuatene namna hii. Huyu akiata mawe mwingine, yani lao akikukosa huyu, huyu haikukosi. Na walikuwa hawa ndege Mwenyezi Mungu amewajalia huku anajiwe, huku anajiwe, na kwenye mdomo anajiwe. Jiwe moja likikupiga la kuchoma. Mwenyezi Mungu asemaje? Tarmihim bihijaratin min sijil, hao mawe wenyewe ni maji ya mawe ya moto. Ajabu, mawe humchoma mwanadamu, hayamchomi ndege. Subhanallah. Mungu, Mungu jamani, mwateni aitwe Mungu. Wewe usishangae, ya Mungu haishangawi. Musa ni kijana wa kunyonya, alitiwa kwenye mto. Hela kijana utiwa baharini akaokoka. Firauni jitu zima limezeeka, lilikwenda kuingia mwenyewe likazama. Watu wazima walizama, kijana mdogo akaokoka. Yaani Mungu mahala pa wewe kuweza kusalimika, Mungu hujalia ndio pakuzama. Na pale mahala wewe pakuzama, Mungu akapajalia wewe kwako wewe. Hela Nabii Allah Ibrahim akutwe uko motoni hula zabibu. Hela mtu hula ndani ya moto. Subhanallah. Ndani ya moto mwenye mete ya zabibu hula, makini nyinyi huchomeka, sikia kuna cha pop pop pop. Mwenye hula zabibu hata habari hana. Subhanallah. Yahi, shikamana, tushikamane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale mahala wewe waona ndio makhawifi, Mungu hujalia ndio ikawa amani. Ndio mahala pa kuaminika. Subhanallah, subhanallah. Huyu Abraha Mungu alimjalia asipambane na hizi zituko, akashopoka, lakini Mungu akampa maradhi, kawa hushopoka mwili mmoja baada mmoja, mpaka akifika Yemen hana mikono hana miguu, toka mmoja baada moja, moja baada moja, ili wale watu wa kule wamuone kama alikufa. Mange kwa ilikuwaje? Kuna mekuya mwenyewe huko amekufa. Manake hili jambo halijawahi kutokea mtu kuanguka viungo namna hii, msiteze. Sasa tukio kama hili lilipotokea, ikawa ulimwengu mzima sasa kila mtu akija yazungumzia habari ya Maka, kulikuwa na jeshi lataka kwenda kufanya nini? Kuvunja Alkaba. Mungu akalichapa. Maka kuna nini? Watu sasa waizungumzie nini? Maka kuna nini? Maka kuna jeshi. Si jeshi, kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuzaliwa. Huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba huyo Abdul Muttalib alipatikana na mitihani mingi, akaeka nadhiri, Mungu akinivua kwenye mitihani, mimi na wanaume 10, mmoja atafanya nini? Nadhiri. Ya akhi, tushukuru dini ya Uislamu. Haya kabla Uislamu. Kwenye Uislamu ufai sasa yao kama nkutinda tinda kuku, tinda mbuzi, tinda ng'ombe, tinda ngamia. Lakini mambo ya kutinda nani atamtinda mwanangu hakuna nadhiri hiyo. Hakuna nadhiri ya maasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man nadhara an ya'si laha fala ya'si. Mimi nimeweka nadhiri sitonena na wewe, hakuna nadhiri hiyo. Mimi nimeweka nadhiri sitokusaidia, hakuna nadhiri hiyo. Nadhiri katika taa. Sasa Abdul Muttalib akaweka nadhiri, mimi nikipata jambo langu nitachinja mtoto. Jambo yani akiondokewa na haya matatizo, akaondokewa na matatizo. Sasa ni lazima atekeleze. Na ndugu zangu, hakuna jambo linaombehenesha. Unajua kubehenesha? Yani kukufanya we mambo yako yakawa ovyo ovyo, saga mnaga, yani akawa saga lwaga, yani mambo hayafahamiki. Ukijiona, kumbuka huna nadhiri uliweka wewe ukawa hujaitekeleza, hatari. Manake umemwahidi Mungu kisha usimfanyie, na Mungu naye hukuharibishia mambo yako. Kaona kila ufanyalo haliwi. Wewe ujitahidi ukaitakidi mimi nimerogwa. Tena ukapata na mashekhe wasema ogopa Mwenyezi Mungu, wewe umetoa kwenye tupa ya shaba wewe. Kuna mtu angia, hela mtu angia ndani ya tupa. Sio ni kwenye sinema mtu ametoa ndani ya tupa ukaona kweli watu tia na tupa. Hakuna mtu anaweza kuingia ndani ya tupa. Hakuna. Basi Sasa Abdul Muttalib shida ilomshukia kwamba matatizo yameondoka, lakini lazima atinde mtoto. Wajua wakati ukipatikana na mashida wewe na matatizo, wewe uko tayari kusema lolote. Kuna watu kwambia pressure nini mbaya sana, akaeka nadhiri, Mungu akinitoa salama tafunga maisha yangu. Metoka salama, lakini sasa hawezi tena kufunga. Fanya nini? Lisha. Lisha kila siku sasa. Hakuna kusameheka. Mungu atanisamehe. Hakusamehe. Hakuna kusameheka nadhiri. Nadhiri haisameheki. Sasa lazima atinde. Na mwenye kutindwa nani? Hakusema mimi nitamtinda nani. Sasa lazima tupige kura watoto 10. Kupigwa kura jina likatoka Abdullah. Abdullah ndo atindwe, na Abdullah ndo mtoto wa mwisho. Na kawaida hakuna mtoto apendwaye kwa wazazi kama kijana. Waswahili kumuita kitinda mimba. Wajua watoto watatu. Hawa watoto watatu ndo hupata mapenzi sana kwa wazazi. Usimuone mzazi wako ampenda mmoja katika hawa watatu ukawa na wivu. Ni tabia, maumbile ya kila mzazi. Mtoto mdogo wa kwanza, wa pili ni mtoto mgonjwa yoyote, hata likiwa lile gonjwa lile la kwanza lile. Wewe ukitaka mamako akupende siku zote, ma naumwa, ma wazazi wapenda ule mgonjwa. Na watatu aloghaibuni, yani hako matoni kwa wazazi. Mzazi wa saa zote amtamani, amtamani. Wewe ule uko matoni hata hey, mama hata siku moja niulizi. Na wewe safiri wakati utaulizwa. Sasa Abdul Muttalib akazidi kushukiwa kwamba atakaye kutindwa ni kile kitinda mimba mtoto ampendaye, lakini hakuna budi sasa ni kutindwa tu Abdullahi. Akawa ameketi ana hamu. Akapita bwana mmoja akamwambia, mbona nakuona una hamu? Akamwelezea ile kadhia. Akamwambia, lakini nyinyi si kwenu mtu akiua hufanya nini? Sema hutoa dia, yani penalty. Umeua wewe, penalty yake utatoa dia. Dia nini? Ni kutinda ngamia 10. Akamwambia basi chukua ngamia 10, yani andika ngamia 10 na Abdullah. Ile itakao kutoka utatinda itakuwa mbadalia. Ikitoka Abdullah bahati mbaya. Bwana akajaribu 10 Abdullah, ikatoka Abdullah. Akamwambia ongeza 20, 20 Abdullah, ongeza 30, 30 Abdullah. Kile kipigwa atoka Abdullah, 90 Abdullah, yatoka Abdullah. Akiweka 100 Abdullah ikatoka ngamia. Ndio ikawa sasa khalas dia sasa auae ngamia ni ngapi? Hii ilitokamana kwa kukombolewa babake nani? Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Fanya matezo lazima mtume aye by force. Mtakaje? Mungu angeweza kuanzia mwanzo, lakini nataka kuwaonesha kwamba nenda wendapo, go east, go west, mtume is the best. Swalie mtume. Ataka kuja akaatwa Abdullah, kukatindwa ngamia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abdullah babake mtume, ambao masikitiko kuna watu hawapendi kuita jina hili. Majina mawili hawapendi, Abdullah na Amina. Jamani, uko baba alozaa mtoto bora zaidi ya huyo? Uko mama alozaa mtoto bora zaidi ya Amina? Akhi, na itokeze wewe mtu aseme mamake bora kuliko Amina. Akhi, Amina hakujajaliwa ulimwenguni mwanamke alobeba mimba bora kama Amina kubeba mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo subhanallah, bahati yake Amina, Mungu tu ametaka. Tena sikiliza, wakati Abdullah alipokuwa barobaro, Abdullah alikuwa ni mzuri zaidi katika watoto wa Abdul Muttalib. Yeye mwenyewe Mungu amemjalia ni handsome, kisha ana na mtume amembeba. Kuna mwanamke alimuona akamwambia, Abdullah, mimi nataka unioe. Yani alijigonga. Sasa nyingine mwanamke wengine wana akili, wakijigonga ukwambia mimi nataka unioe. Sio uende huku huku huku, ndia ndefu. Short and clear, mimi nataka unioe, sawa? Hata wewe ukimwona mwanamke umempenda mwambie kwa upe, sio nana, habari za siku nyingi, mzima, wenda wapi, unkula, usiulize masala mingi. Mwambie mama, mimi nitakuoa.
Au dada, mimi nitakuoa. Sawa, basi lala moja kwa moja. Sasa wewe unataka niende wapi? Mwisho sisi tutarudi hapo hapo. Mwisho tutarudi hapo hapo. Sasa tufupilize, short and clear. Mimi nataka kuoa. Basi Abdullah akamwambia. Sasa huku Abdullah ashakwenda kuposewa bado harusi. Abdullah akamwambia waweza kunipa muda? Akamwambia sawa, kwa sababu Abdullah hawezi kumuoa ule hajaoa barobaro, na watu zamani walikuwa kicha wazee, sio sasa. Wewe enda kumwozesha mwanao, kumbe na yeye ana mke wa siri kitambo. Wewe waona ndio sasa ameoa, kumbe kitambo pengine na mimba mbili amezizaa huko. Basi Abdullah akaenda akaoa. Siku alipooa, siku ya pili akamwendea yule mwanamke. Sasa uko tayari? Yule mwanamke akamwambia uko tayari nini? Sio uliniambia mimi unanipenda nataka nikuoe, si wewe? Akamwambia ni mimi bwana. Akamwambia si sura niliyokuwa nazijua mimi si. Kumbe ni haya ataka kueleza huyu mwanamke. Abdullah akamwapia kiapo, wallahi ni mimi. Akamuuliza umeoa wewe? Akamwambia eh. Akamwambia ni wewe, lakini sio ule uliokuwa wewe. Akamwambia kivipi? Akamwambia wewe ulikuwa na mtoto na hakika umesha hata mimba huko. Ule uzuri wote umetoka na hiyo mimba. Naye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja Luqman bin Amir asema nilimsikia Aba Umama. Aba Umama huyu asema qultu, mimi nilisema nikamwambia Mtume, ya Nabii Allah, ma kana awwalu badi amrika, hebu nielezea wewe kwanza ulikuwaje kuwaje wewe, ulipatikanaje patikanaje wewe? Qala naam, nitakuelezea. Ana da'watu Ibrahim, mimi kupatikana kwangu kuna dua Nabii Allah Ibrahim aliiomba akasema, Rabbana wab'ath fihim, huko Maka watumilizie mtume wa huko huko Maka. Kwa hiyo mimi mwanzo ni dua iliombwa na nani? Abi Ibrahim. Si tu wa bushra Isa au wa bisharatu Isa, na bishara Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa alibashiria akasema, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'dihi ismuhu Ahmad. Si tu wa ru'yatu ummi, kuna ndoto mamangu aliiota. Ehe, mamako aliota nini ya Rasulullah? Asema inna ummi ra'at hina hamalat bi, mamangu aliota wakati amenibeba mimi ni mimba, annahu kharaja minha nurun, ilitoka kutoka kwake yeye mama wakati ana mimba imetoka nuru. Allah alaha kusuru Sham, ilitoa mwangaza mpaka ikafika sehemu za Damascus. Yawezekana kwa mwenye kumwamini Mungu, yawezekana na zaidi ya hilo. Kwa asokuwa na imani hii. Lakini taka uelewe hii ni nuru ya nani? Leo nuru yake imeenea si Damascus, Russia, nenda Mbeya, Australia, nenda huku Tokomeoni, Amerika Latini, Mexico, kuna nuru ya Mtume. Ndio huku kwetu Afrika mpaka South Africa, si ndio mwisho wa Afrika? Ha? Nuru ya Mtume. Ule mama alionyeshwa kwa kadiri yake tu, ukaambiwa wewe helami ni hii kadiri ndogo. Leo mimi na wewe wakukana, nuru ya Mtume imefika wapi? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja nyumbani akamwona Sayyidatuna Fatima yualia, akamuuliza nini likulizalo? Akanambia linaloniliza mimi kukuona kaumu zako vipi wakudhalilisha. Akamwambia usidhalilike, wallahi la yutimmanna hadha al-amru bi'izzi azizin wa dhulli dhalili, Mungu ataitimiza hii dini kwa utukufu wa mtukufu, yani mwenye nguvu akitaka itatimia, asitake itatimia, dhalili akiona haitimii itatimia, akiona itatimia itatimia. Mungu hatoata baitu shajarin wala madarin wala hajarin illa awsalahu Allah. Haito, popote kwenye nyumba, sawa ni ya mawe, sawa ni ya mindule ile ya makuti, sawa ni ya nini, ila Mwenyezi Mungu ataifikisha. Na hiyo leo yaangalie, hakuna dini inayotambaa kwa haraka kama dini ya Uislamu.
Sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema katika Qur'ani, yuriduna liyutfi'u biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma. Bas, Mungu amekataa, lazima. Mungu ashasema lazima, ya'ba Allahu illa an yutimma nura. Na nuru ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alisema yeye Allahu nuru samawati, na akatuambia sisi laqad ja'akum min Allahi nurun. Mwenyezi Mungu ni nuru, mtume ni nuru. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi unzila ma, na Qur'ani ni nuru. Nuru tatu hizi kuna mtu ataweza kuzizuilia? Lakini suala tujiulize, kweli umma ambao kwamba kitabu chake ni nuru, mtume wao ni nuru, Mola wao ni nuru, kwa nini tuishi katika dhulumati? Yaani wewe umewashia taa useme huoni, tukufanye nini? Kosa ni taa, kosa ni wewe, mato yako. Kwa nini umma kama hunu tuwe ni umma wa kukatana, umma wa kutukiana, umma wa korogana, umma wa kusengenyana, umma wa kufitiniana, umma wa kuchukiana, umma wa kunyang'anyana? Matatizo yaliyoko kwa Waislamu ni mazito hata kushinda matatizo kwa ambao hakuna katika Waislamu. Ukisikia matatizo ya Waislamu wewe utashangaa, sema kwani hawa hawana dini? Hawa hawana kitabu? Hawa hawana mtume? Hawa hawana Mungu? Hawa hawana siku ya kuhesabiwa? Mbona wafanyana namna hii? Wewe Waislamu kwa Waislamu, Waislamu kwa Waislamu. Zamani wasokuwa Waislamu walikuwa wakitaka, wakiwa na matatizo yote huja kwa Waislamu wakataka kuhukumiana, lakini siku hizi mwambia bwana usende wenyewe, matatizo alionayo wao hayawezi. Subhanallah, subhanallah. Nana Amina alibeba mimba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya miezi 6 babake akafariki. Sawirisha, Mwenyezi Mungu amleta mtoto na hana na baba, kusudi siambiwe babake alimlea huyu bwana, alipata malezi mazuri. Angalia hikma ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini mtume asitumilizwe Madina? Kwa nini mtume asizaliwe Madina? Kwanza ki strategies, Maka ilikuwa yatambulikana kiutukufu na walioko pale ni mabwanyenye. Anza na hao hao, waache wakukatae, waache wakupinge, waache wakukane, waache wakufukuze, lakini umeanza kwao. Lao Mtume swalla sallam angezaliwa Maka, Madina, kimpangilio ingekuwa ni uzito kuja Maka, hawangemruhusu hata kuingia. Lakini huyu kwao hapa, nyinyi mlikataa tu. Muangalie kwa nini wengine wamkubali. Na lao angekubaliwa Maka, Mtume hakukubaliwa Madina, wangeambiwa watu wangesema Maka kwao, mteza kwao, si ndio? Manake sisi tuna tabia hatuangalii ukweli na kutokuwa kweli. Yatupa mafundisho makubwa katika sera Bwana Mtume swalla sallam. Wale walimtukia Mtume hawakumtukia, ni wetu, lakini hayakubaliki atuelezao. Na watu wa Madina walimkubali Mtume, si wetu, lakini anayozungumza ni nini? Ni kweli. Hapa atakuja mtu asema lakini si mtu wa Mombasa. Ya akhi, usiangalie Mombasa. Sasa Mombasa ikiwa alozaliwa Mombasa hukunyanyasa wewe, alozaliwa Mombasa hukutokomeza wewe, alozalia Mombasa hukumaliza wewe, basi ukatizie tu ni Mombasa Mombasa, mwetu wa kutoka Kisumu. Ndo hali tuishio hii. Soma sera ya Mtume swalla sallam uangalie. Wale wa Maka walisema la, angawa ni wetu, lakini hatuelezao hatukubaliani nayo, utatoka. Watu wa Madina kwambia angawa si wetu, lakini hatuelezao yakubalika. Ndo fadhal, wakamfungulia milango, ahlan wa sahlan wa marhaba. Akaishi na mamake, akapata bahati ya kunyonyeshwa na mamake, kisha akanyonyeshwa na Thuwaiba. Thuwaiba huyu ilikuwa ni mtumwa wa Abu Lahab. Abu Lahab alipopenda kupewa habari kwamba Abdullah amezaa mtoto, mwambia Thuwaiba, kuanzia sasa wewe huru, furaha tu, kufurahika tu. Huyu huyu Abu Lahabi huyu aliyoambiwa tabbat yada Abi Lahabi, akazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wa wajadaka alam yajidka, tulikupata wewe ni yatima, faawa, tukakukusanya, yani sisi tukakulea. Akalewa malezi ambayo kwamba ni ya ajabu, si wakati wake hunu na time imeenda sana, lakini message ni itakayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Kuzaliwa kwake kukazaliwa mwangaza, kuzaliwa kwake kukazima giza, kuzaliwa kwake kukazaliwa kupendana, kuzaliwa kwake kukazaliwa kusikitikiana, kuzaliwa kwake kukazaliwa kuhurumiana, kuzaliwa kwake kukazaliwa kushikana, kuzaliwa kwake kukazaliwa kusaidiana, kuzaliwa kwake kukazaliwa kutonyanyasana na kupokonyana. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuelezea masahaba walikuwa vipi. Walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Watu wakimwambia bwana, angalia nyumba ninazo mbili hizi, angalia wewe wataka ipi nikuachie. Si tu mimi nina wake wanne, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu. Angalia wewe ule atakayekuvutia, penda mrefu, mimi nitampa talaka utukue wewe. Ushawahi kuona mfano huo? Huyu anayemwambia huyu wa Mombasa ule atoka huko, huyu wa Madina ule atoka Maka. Hawana asili, hawana usuli, lakini wana kiongozi, naye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujiulize sisi, twaweza nyumba moja ndugu wanyanyasana mirathi, nyumba moja ndugu wapokonyana mali, nyumba moja ndugu hawazungumzi, mtaa mmoja watu hawasalimiani, msikiti mmoja huyu kivyake, huyu kivyake, huyu kivyake. Bali misikiti yote ya nyumba ya Mungu, msikiti umla ni msikiti huu, msikiti umla ni msikiti huu, msikiti umla ni msikiti huu, mtia motoni. Yaani watu wa misikitini tumekuwa hutiana motoni. Hawa sio kwa misikitini, wenye klabu hawana tatizo. Siku hizi matatizo walio nayo watu wa misikitini, kisha wote humtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, mimi na wewe tutafiti kipi kimezaliwa kuhusu sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni kumfuata. Twamfuata kwa lipi? Haitokuwa na athari kwa kusema mimi nampenda na wewe hujamfuata. Tuhuishe sunna zake. Angalia watoto wetu, tuangalie wake zetu, vipi wao na kufuata sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haswa hawa wanawake ndio walikuwa wakinyanyaswa. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi. Alikijificha mtu akizaa mwanamke hawezi kwenda kumwambia mmepata baby girl. Leo mtu huja kifua mbele, mmepata baby girl. Wajua kwa nini ukaweza kusema mmepata baby girl? Kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla hajaja Mtume watu walikuwa wakiona haya, akijifita yatawara min alqaum, akijifita na watu, min su'i ma bushira bihi, kwa ile habari mbaya aliyopewa. Habari gani? Umezaliwa mwanamke. Ayumsikuhu ala huni, amlee na unyonge, aona haya, am yadussuhu fi turab, au amzike naye kwa hai, ala saa ma yahkumun. Angalia, lakini hawa wanawake leo, angalia wanawake wangapi leo wa Kiislamu wenda kinyume na Uislamu, wanamuumiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke yoyote anayetoka amejipamba, hata kama enda kwenye kutufu, ajue anamdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama enda kwenye Alkaaba, ameenda maulidini, maulidini hali hiyo, keti nyumbani huko, hayo si maulidi hayo. Hali hiyo nenda zako Leta House, hali hiyo nenda zako Casablanca. Hiyo si hali ya kwenda kwenye kumsherehekea Mtume, honka hali ya kwenda kumdhalilisha Mtume. Na tuwaruhusu hiyo sisi. Tukaambia wake zetu kama siku ile ni siku ya kwenda kuangalia Mrs World, ukaona wanawake wameitokeza, kila mmoja amepamba, enda na masaluni, wewe kufanya nini wewe? Usitoke, wala mutabarrijatin bizina, msitoke mmejipamba. Kwa hiyo tuwasimamie wake zetu, haswa kwenye mwezi wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Izaliwe ghera kwa wanaume, izaliwe wivu kwa wanaume, na izaliwe heshima kwa wanawake. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kumpenda Mtume.
Wenye kumnusuru mtume, wenye kumtangaza mtume, wenye kumfuata mtume, na asitukoseshe kumuona huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usingizini na yaqdha. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.